Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mwanza, Ambwene Mwakibete, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini humo na kusema jeshi hilo kwa kushirikiana na jeshi la polisi bado wanaendelea na uchunguzi wa zaidi kuweza kuwabaini waliofanya njama hizo za kuteketeza baa ya The Cask.
Chanzo cha huo moto kwa hatua tulizozichukua tangu mwanzo mpaka sasa hivi tumebaini kwamba chanzo cha moto ule ni hujuma. Hujuma ni neno pana. Huwa chanzo cha moto tunasema hujuma inaweza ikawa inatokea ndani au inaweza ikatokea nje. Kwa hiyo zaidi uchunguzi tumeomba nguvu iongezeke zaidi.
Aidha, Mwakibete amekanusha kuwepo kwa taarifa za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii zinazosema gari la zimamoto lilifika katika eneo la tukio bila kuwa na maji.
Kumekuwa na uvumi kwamba tumeenda bila maji. Niseme tu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika tukio lolote, sio hili tu, huwa gari lote linapokuwa kituoni kama halina tatizo lolote, hilo gari linakuwa na maji masaa yote. Wakitoka kwenye tukio wanajaza maji, na sio maji pamoja na kemikali ambazo kila tenki lina sehemu ya tenki la maji, kila gari na sehemu ya tenki ya maji na kuna sehemu ya tenki ya kuweka zile kemikali za dawa.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mwakibete ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mapema pindi wanapoona tukio lolote la moto.
Wanashindwa kujua hatua gani wachukue pale ambapo wanapokutana na janga la moto katika eneo ambapo walipo au wanapita au kwa. Nitoe rai kwamba ni kupiga namba ya dharura 114 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ili kwa wakati wakishapokea wanawasha gari wanafika, na wanasababisha tunanusuru mali za wawekezaji, mali za biashara, na kama hivi kiukweli ni changamoto kubwa.
Kutoka jijini Mwanza, jina langu ni Sofia George wa EATV.